Za 11 alfajiri mpaka 3 kamili za asubuhi. Shwari, mambo yanakwenda sasa bana.
Kama kawaida. Eh.
Kunako taarifa mbalimbali zipo nyingi sana, na sisi tutaangazia mdogo mdogo yale ambayo yamejiri kwa ukubwa wake ili tuweze kuyajadili kidogo hapa, kwa sababu leo ni Jumatatu.
Eh. Yanajiri. Sio mbaya. Mm.
Najua weekend ilikuwa ndefu kidogo, watu walikuwa na matukio mengi kweli kweli. Sisi tunachambua yale machache ambayo tunayo hapa.
Bana.
Unaweza pia kutuandikia maoni kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Tupo live pale, andika EastAfricaRadio pale YouTube.
Mm.
Tunapatikana, unaweza kuandika kwa yale ambayo unayasikia hapa na sisi tutakuwa tukiendelea kuyasoma maoni yako.
Kabisa.
Haya bana, tuanze kutazama walau moja moja kwa yale ambayo yamejiri.
Yamejiri. Sawa.
Morning Express.
Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga, Janet Magomi, amethibitisha kutokea kwa ajali iliyosababisha vifo vya watu wawili akiwemo aliyekuwa diwani wa kata ya Solwa Awadhi Hafiz pamoja na mwanamke mmoja ambaye jina lake halikufahamika mara moja. Sasa akizungumza na wanahabari jana Jumapili Julai 2025, Julai 20, Magomi amesema ajali hiyo imetokea eneo la Ibadakuli, barabara ya Shinyanga mjini, Shinyanga mjini pale katikati ya halmashauri ya manispaa ya Shinyanga baada ya basi la abiria kugonga bajaji iliyokuwa imetokea na imebeba abiria hao.
Mm.
Wanakuwa watu wawili wamepoteza maisha kwenye ajali hiyo.
Napoteza maisha. Ajali.
Wiki imekuwa sio, mwezi huu umekuwa sio mwema sana, mwezi huu na uliopita kwenye ajali hizi imekuwa matukio.
Wiki iliyopita bana ilikuwa ni wiki ya watu kujitoa uhai sana. Mpaka lini? Mpaka Ijumaa ile niliona mwalimu kajiua. Na plus ya na mauaji vile vile.
Tayari.
Ile Ijumaa vile vile kuna raia Uturuki aliuawa kwa kupigwa
Mm.
Niliona
risasi. Kwa bwana imekuwa sio sana.
ile pale.
Sasa ukizungumzia, unajua hizi ajali hivi, Exaud imefanya utafiti, barabara ambazo zina share na mabasi ya mikoani ziko hatarini sana. Yaani barabara ambazo magari wanashare na watu wa mikoani.
Kweli.
Fanya utafiti Kwa sasa hivi kwa mfano barabara ya Madale mwisho inatumika sana kwa gari zinazotoka Mbezi Magufuli.
Zinapita hivi.
Hasa zinazoenda kaskazini mwa nchi zinazopitia huku Bagamoyo.
Zinazungukia hiyo njia hiyo.
Sasa unakuta zile mabasi ya mikoa yanayotoka kule yanapita pale njia nne, yanatokea barabara ya Madale, inakuja inakunja hapa Wazo.
Ndio naingia Bagamoyo kuondoka.
Sasa bana inasababisha ajali kweli kweli. Na ukizungumza na bajaji wanaotumia zile barabara wanakwambia wakiona gari la mkoani wanapaki pembeni. Na magari ya mkoa huwa hayajali kwa kiwango kikubwa. Tukisema yani kwa asilimia kubwa madereva wa mkoa huwa hawajali sana. Wanaonaga kama nyinyi mlioko mbele ni visisimizi.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza na kupiga ile honi ambayo ukiisikia mwenyewe unasikia unatemeka.
Unatetemeka.
Alafu cha pili kukupitia ni kazi rahisi sana unajua.
Ah,
Kwa sababu wao wameshazoea highway. Anafunguka spidi 150, 180.
180. Mm.
Kwa sasa akifika katika maeneo yale Bunju, kule Madale kule ndo wamechinja chinja sana watu, boda boda, bajaji.
Bodaboda ndio.
Sasa ni maeneo ya kuchunguza sana. Nadhani swala la serikali kufunga kamera kwenye barabara liharakishwe.
Baadhi ya maeneo ambayo ni yamesha kuonekana kama ni sugu.
Kabisa.
Kama nilikuwa naongea na mtu mmoja juzi, kuna ajali moja imetokea Morogoro nadhani Ijumaa. Akawa ananiambia yeye ni mkazi wa kule. Ananiambia lile eneo haipiti miezi mitatu lazima patokee ajali, na sio ajali itokee mbaya, yani lazima roho za watu ziondoke ile eneo.
Ajali. So du.
Yani hapo hapo, sio kwamba eti ni hapa labda na maeneo jirani, hapo hapo ni eneo moja, hapo hapo wanasema.
Papo hapo ni shwa.
Kwa hiyo na baadhi ya maeneo yakishakuwa sugu hivyo, pana uangalizi inabidi uwe mkubwa kidogo.
Lakini mimi nahisi kama ajali tumezikubali hivi. Unajua rais alizungumza mafanikio siku moja juzi kati tu hapa. Akasema moja kitu kinachotatiza ni ajali tu. Iko kwa ajali kati tumezikubali. Sema ajali ndo zina kuna kipindi zilitoka takwimu zinaonyesha watu ambao wanakufa na magonjwa na ajali zinaongoza. Yes,
Toe pole bwana kwa hiyo ambayo imewatokea huko.
Morning Express.
Kwingineko, jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamshikilia mkazi wa mtaa wa Muhenza hapa anaitwa, wilaya ya Kibaha, Rajabu Musa na miaka 23 kwa tuhuma za kumuua baba yake mzazi anaitwa Hamisi Saidi maarufu kama Mzee Mpili kwa tamaa ya kumiliki mali za baba yake ikiwemo fedha. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Salim Morcase amesema tukio hilo lilitokea Julai 11 mwaka huu majira ya saa 6 usiku ambako Rajabu alimpiga baba yake kwa mateke na silaha nyingine za jadi. Sasa alieleza kuwa baada ya kuona baba yake amezidiwa, alimburuza hadi eneo la shimo la choo na kumdumbukiza kwenye shimo hilo. Jamani.
No.
Kamanda Morcase amesema majirani walipoona ukimya umetawala baada ya kelele za vurugu, walifika eneo la tukio na kufuata mburuzo na kumkuta mzee huyo akiwa amedumbukizwa kwenye shimo na kumkimbiza hospitalini ambapo hata hivyo alifariki. Julai 16 mzee Mpili ambaye maarufu kama Mzee Mpili alifariki akiwa anaendelea kupatiwa matibabu.
Mwanayo.
Mwanaye
Hii habari tuliripoti Ijumaa. Kwa hiyo maanake ni kwamba amekamatwa.
amekamatwa.
Dogo aliescape unajua.
Alikimbia ile nakumbuka.
Alikimbia.
Mi nadhani ni kuendelea tu kuzungumza na vijana. Usipigie hesabu mali za babako.
Hapo ni fedha. Ameangalia.
Usipigie hesabu mali.
Babako sio mali zake.
Sio zako.
Sio mali za kwako. Achana nazo.
Unajua ukipiga hesabu kila muue.
Ukianza tu kupiga mahesabu ndo akili inakujia hiyo. Kwamba kwa nini aondoke?
Anachelewa.
Hiyo ukishaanza kuambiwa hizi mali ni za kwako utazirithi.
Yaani
Unaanza kujiuliza, sasa nafanya kazi wakati kuna mali hapa. Sasa kwa nini aondoke nichukue, ndio hiyo. Akili nakwambia sikiliza, muondoe.
ila
Uhakikisha
Mali
kama
mali kwa basi.
unazikosa na maisha yako ndio basi.
tuambie tu vijana, huyu kijana akipatikana na hatia ana hukumu mbaya sana, inaitwa kunyongwa hadi kufa. Na bahati mbaya hapa kwetu hawanyongi,
Kwa hiyo
wanakuweka tu eneo ambalo unakosa uhuru kabisa.
utatuzalishia unga wa ugali maisha yako yote, utatulimia.
Tatulimia. Na ukija ukapata msamaha wa rais ukiwa na hiyo adhabu, msamaha wako ni kifungo cha maisha.
Yani kifungo, ukifungwa, ukihukumiwa kunyongwa, msamaha ukija ukikubahatika ni kifungo cha maisha.
Unakuwa unatumikia ndani. Wanaita kupunguziwa adhabu.
Ukipunguziwa sana adhabu ni kifungo cha maisha.
Yani hiyo mzigo ulikuwa kichwani umewekwa begani.
Na
Kifungo cha maisha maana yake unaambiwa hiyo ndio umepunguziwa adhabu.
Na ukiwa na tabia nzuri sana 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 sana, muungwana sana gerezani, unakuja kupewa msamaha mwingine wa kifungo cha miaka 30.
Shuka hiyo.
ukiwa upo jela.
Lakini hiyo haiji baada ya siku mbili. Inakuwa umeshapiga miaka kadhaa ndio inakuja saa
Ndio
Umepiga.
ambayo tunakuongezea 30, tunakupunguzia lakini ni 30 imebaki.
nakuja 30 hapo na miaka 63.
Hebu na 63 tunaambiwa.
Shughuli inakuwa hamna tena.
Na ukikasha huyo ndo basi, huyo tushampoteza.
Huyu bwana na miaka 23. Hatuhukumu, lakini ndio tunapiga mahesabu hayo.
Miaka 23 mdogo sana.
Yaani tunamwambia mwingine alibakia nyumbani anayepiga hesabu za babake au mamake.
Mwingine anayepigia mali za baba yake mahesabu kwamba ukifanya kama alichofanya huyu bwana
Watu waache tamaa.
Yaani unajua Exaudi, ni mambo ya kufikirika ambayo tuambie tu vijana hivi.
si tamaa.
Unajua hata mtu ambaye anamuua mpenzi wake aliyemfumania, sawa, wewe unamuua, utakosa mpenzi na utakosa uhuru.
Kweli.
Haya, unamuua babako, unakosa hizo mali na uhuru unaukosa.
Unakosa vyote kimsingi.
Unajua Exaudi, kuna ukweli mmoja tuambie, labda kwa sasa hivi tuna bodi ya ithibati. Tuambie tu wadau wa sekta ya habari hapa Tanzania tunavyokosa namna waandishi wa habari kuripoti habari za magerezani kule ndani, nadhani pia inachangia matukio ya kuongezeka. Ukiangalia documentary za Uganda wanafanya na Kenya wanafanya na Rwanda, even Rwanda na Congo wanaruhusu kwenda magerezani kufanya documentary.
Kenya pia wanaruhusu kwenda gerezani kufanya documentary.
Niliona documentary moja pale Uganda, Walifanya naye muda mrefu yule dada akiwa ndani, alielezea kesi nini kimemweka ndani mpaka siku anaachiwa walikuwa naye. Moja chombo cha habari. Siku anatoka anasema siamini kama nyuma yangu hakuna askari anayenifuatilia. Alikuwa na maana kwamba ukitembea bila mtu kukumonita nyuma ni uhuru mkubwa sana.
Tafsiri ya gerezani si unaondolewa uhuru.
Ukikosa uhuru.
Sasa hapa Tanzania mambo hamna. Hapa Tanzania mara nyingi watu wanapata taarifa kwa wale watu waliosamehewa. Jamani msiende huko.
Unaweza kusimulia.
Unakuja kusimuliwa. Lakini basi kama
Kuna story nyingi sana za kufunza, za kutufundisha kama zingekuwa tunazipata direct, yani wewe na mfungwa interview moja kwa moja, wana mtuelezea hapa nini kilitokea, anaelezea pale lisali zima, anasimulia, unaileta mtaani huko.
gerezani nini kilitokea?
Watu wajifunze.
Bwana mchungu yuko gerezani kwa sababu ya hiki, msikia alivyofika fika.
Gerezani fanya nini mjomba?
Nimetolea mfano tu.
Kwa sababu sasa kinachotokea ni kwamba sheria zetu ni kali, hata kupiga picha uruhusiwi. Siku moja hayati rais aliyepita alienda gereza la Butimba. Chombo cha habari cha serikali kikaingia mule ndani. Sasa kurusha ile habari, wahariri wakawa wanaulizana turushe tusirushe. Unajua Alfa nao live, naona.
Alafu alikuwa anafanya nao live.
Sasa serikali ingetengua hata hicho kifungu, ingesaidia kidogo, watu wangejua.
Kuwe tu kuna jinsi ya kumonitor, kwa sababu pia kuna tukubali kwamba kuna vitu lazima viwe privacy kule, lakini kwa kuna hiyo kumonitor, lakini tupate walau baadhi ya stories za kule kwa lengo la kufundisha wengine ambao wako kunje wanaona kama ni kawaida hivi.
Ya, kuna vitu privacy. Umeona? Mambo yanaendaje? Kwa sababu watu wanateketea kule. Kawaida kwamba kufanya uhalifu kawaida.
Wanaona kama ni kawaida.
Umeona bwana.
Au ndo tuna wasiwasi kwamba tutapata zile stories za kusingiziwa.
Asa hizo sio za kusingizia, afu kwa sasa hivi
Watu kusingiziwa kesi.
Pata story ya mtu yuko miaka 10 kule akisimulia huko mtaani, anasema mbona kama alivyosimulia nikasingiziwa hivi.
no kasingiziwa. Sio mbaya tena, zitasaidia mahakama za rufani. Unajua sasa hivi hakuna mahakama ziko busy kama za rufani. Sasa hivi mahakama za rufani ziko busy kweli kweli, zinasikiza rufani yani kibao kibao. Hebu kuangalia. Kuna simulizi za watu ambao pia wameingia magerezani wanafundisha watu sheria. Sasa mtu akishajua nani yake, haki yake, anaanza sasa kudocument rufaa yake.
Kweli.
Akipeka kwa mfano leo gazeti la Nipashe utakuja kuona baadaye kuna kijana mmoja kesi ya kubaka miaka 30, mahakama ya rufaa imeamuru isikilizwe upya.
Nisikilize upya.
Umeelewa? Kwa nini? Huyu kijana alivyokuwa gerezani labda akaambiwa bwana, kwa nini umebadilishiwa mahakimu? Yaani akienda akuta hakimu mwingine, akienda akaja kumwambia bwana ile hairuhusiwi. Kwa kapeleka ile rufaa. Mahakama ya rufaa naye akasema, "He, kwa nini?" Kwa hiyo inasikilizwa upya. Sasa hiyo pia itasaidia.
Watu wengi ambao wamekaa jela wakitoka na kuwa wanajifunza vitu vingi, kwa sababu kila mazingira ambayo ulikuwepo lazima kuna kitu fulani utajifunza.
Yeah, of course.
Sasa kule kwa sababu ni muktadha watu wameshtakiwa kwa mashtaka, na mashtaka hayo mtu kutoka lazima atoke katika mtindo wa kisheria. Kwa hiyo inakuwa ni lazima sasa wewe uweke juhudi au jitihada au stori za watu wengine. Kwa hiyo ukitoka mule unakuwa na ufahamu fulani fulani hivi kuhusu masuala ya sheria.
Haya bwana.
Morning Express.
Jana kwa kuna taarifa ya moto ulioibuka kwenye ofisi za shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Lindi, ambapo ofisi zilikuwa zinawaka moto na baadaye ikatolewa taarifa ambapo pia ilikuwa ikieleza chanzo na nini ambacho kilitokea kwenye ile ofisi, ambapo jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Lindi lilifanikiwa kudhibiti moto uliowaka katika ofisi ya shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Lindi, ambapo licha ya jitihada hizo chumba cha utunzaji wa nyaraka na kumbukumbu, yani masijala, kiliteketea. Sasa akizungumza na waandishi wa habari, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto mkoa wa Lindi, mrakibu Joseph Mwasebeja amesema taarifa za ajali hiyo zimetolewa majira ya saa 3:30 asubuhi na madhara yaliyojitokeza ni kuungua kwa baadhi ya nyaraka zilizokuwepo kwenye masijala hiyo. Huyu hapa akieleza kilichotokea.
Saa 3:30 kwamba TANESCO kuna moto unawaka. Tumetoka pale tumefika eneo la tukio saa 3:32. Maana yake tumetumia dakika 2 kufika. Lakini almost tulikuta moto umeshakuwa ni mkubwa sana. Vijana wakajaribu kuingia kwa ndani, Tukaona kupitia njia ya ndani ikawa ni ngumu kuwataki, hivyo tukatumia njia ya pili kuipitia dirishani ambako moto ulikuwa umeshabomoa baadhi ya madirisha kutokana na joto. Kwa tukaingia pale, tumepambana kama mnavyoona, na ilichokuwa inaungua ni sehemu ya masijara. Na kilichoteketea ni sehemu ya masijara tu. Kwa hiyo ulipoanzia ndipo ulipoishia. Tumeanzia masijara na tumekomba tumeishia hapo. Chumba kingine kilichopata madhara kwa jengo zima, madhara sio makubwa sana, ni chumba cha meneja ambacho kilichopata madhara ni AC za nje kulingana na joto lililokuwepo lililopandisha. Kwa mantiki nyingine tumeweza kuokoa jengo la TANESCO, lakini masijara imeteketea. Baadhi mafaili kwa asilimia kubwa yameteketea, lakini mengine yamepona, yameokolewa. Chanzo bado tuko kwenye utafiti hapa, tunaendelea na uchunguzi kwamba chanzo ni nini. Hatuwezi kusema direct kwamba ni hiki kwa kuwa kule si jiko, lakini tunachoona kwa jengo lilikuwa na mfumo wa umeme, tunahisi kwamba inaweza ikawa ndio chanzo. Kwa hiyo chanzo kamili timu hii baada ya kumaliza, ndio maana mnaona bado tunaingia na kurudi na kuangalia kutumia taaluma zetu kujua wapi umeanzia na chanzo ni nini. Kwa mpaka sasa tunajua source ulipoanzia ni wapi, lakini tujue sasa source kwamba umeanzia hapa, kilichofanya usokia wake ni nini, ndicho tunachokiangalia kwa sasa.
Morning Express.
Haya, taarifa hiyo ya zimamoto wakieleza nini ambacho kilitokea. Lakini pia kaimu meneja wa TANESCO mkoa wa Lindi Theodori Hali akasema kwa sasa wameendelea kufanya tathmini ya urakibu ya uharibifu ambao umetokea na kufahamu nini ambacho kimepotea katika nyaraka hizo.
Moto huo. Kwa hiyo ninawashukuruni sana hata kwa kutokea, na namshukuru Mungu kwa hata kwa hili tukio, lakini kikubwa ni kwamba sasa hivi utulivu na ofisi ipo salama.
Taarifa.
Ofisi ipo salama. Umeona moto ulikuwa mkubwa kweli kweli.
Ya, niliona hiyo taarifa bwana nikiwa kanisani, na kimsingi unajua taarifa kama hiyo ikiwafikia wananchi bana, afu jengo liloungua la nyaraka, kila mtu anatoa comments zake. Wananchi bana.
Hiyo lazima, hiyo lazima.
Je, wananchi yani.
Hiyo lazima hiyo. Kwa sababu amesema uchunguzi unaendelea.
Ya, lakini
Sasa watu moto wenyewe wanasema wenyewe wanahisi ni umeme.
Okay, wanavyohisi hivyo.
Wanavyohisi ni umeme.
Kulikuwa na jiko.
Anasema wanahisi ni umeme kwa sababu nyumba yenyewe sina umeme. Kwa hiyo baadaye utakuja kuja na majibu stahiki zaidi. Haya, hiyo ni taarifa kutokea huko.
Morning Express.
Juzi tulizungumza hapa kuhusiana na mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando kusema atakwenda kusali jana na wale waumini wa kanisa la Gwajima, Ufufuo na Uzima.
La Gwajima.
Jana ameenda pale. Ameenda pale na bahati nzuri amekutana na viongozi wengine. Kutana na kaimu katibu mkuu, kaimu na naibu katibu mkuu.
Hivi ni kanisa la Gwajima au kanisa la KKM?
Wameunganisha sasa.
Umeunganisha sasa.
Wale waumini wote hawana eneo la kusali sasa hivi.
Yaani kwa kwamba waumini wa KKM wanawakaribisha waumini wa Gwajima.
Sasa wote hawana kanisa. Sasa sijui nani kamkaribisha mwenzake. Wanakutana sehemu nyingine kabisa.
Na kuna ukumbi nimeona jana
Ukumbini wanakutana. Sasa miongoni mwa waliozungumza Msando baada ya kufika pale, akawaambia wale maaskofu wa kanisa la Gwajima waende mezani wakazungumze.
wazungumze.
Wazungumze nini? Sikia.
Kwamba sisi kama waumini na sisi maaskofu tunahitaji kufanya mambo matatu Mungu aliyotuagiza. Mungu anataka asifiwe, aabudiwe na ashukuriwe. Hajatupa kazi nyingine yoyote hapo katikati, na ndicho tunachoisimamia. Na wapongeza waumini, wameendelea kuonyesha utulivu mkubwa, wamekuja hapa na sasa wanatawanyika kurudi majumbani kwao. Hakuna mtu yoyote aliyeumizwa, hakuna mali yoyote iliyoharibiwa. Kazi hii ni kubwa, Baba Askofu. Ni lazima tufungue milango ya mazungumzo katika ngazi ya wilaya.
Sawa.
Mimi nilikuwa sijawaita kuwasikiliza, si ndivyo?
Ndio.
Sasa natamka kupitia nafasi hii kwamba viongozi wote wa kanisa njooni ofisini kwangu, tukae tuzungumze, tujue hatima ya jambo hili.
Sawa.
Hatuwezi tukakaa kila siku tunaamka hapa unajiuliza wananchi wangu wanasali wapi, wanasalije? Wanaondoka hapa, kesho tena tunaanza kufikiria wiki ijayo tunafanya nini. Hapana.
Nitakuwa sio mkuu wa wilaya.
Sawa. Sawa kabisa.
Kwanza niwatoe hofu maaskofu. Najua jambo hili sio jepesi, na nyinyi msimame imara, kwanza kuwa wakweli wa nafsi. Tusimamie imani za wananchi, tusimamie kile wananchi wetu wanachostahili kukipata, kuabudu kwa uhuru. Tusiruhusu roho nyingine zinazotaka kufarakanisha kanisa la Mungu na serikali zipite hapo. Tusimame kama viongozi wa kweli na tunaoonyesha njia ya wapi tunataka kanisa la Mungu liende, ni wapi tunataka nchi iende. Ndio sababu ya leo mimi nimekuja hapa. Sijaingia na askari, sijaja na polisi, wamekaa kule nje, wamenikuta mimi niko ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kazi yangu kama mkuu wa wilaya ni kulinda raia na mali zao, ni kuwaruhusu wananchi waweze kuabudu kwa haki. Sasa tusikae sisi kama viongozi tunaahirisha tatizo, hatulitatui, tunasubiri Jumapili tena tuje kwenye hali kama hii. Uongozi wetu ni nini?
Hai, Albert Msando, mkuu wa wilaya ya Ubungo, jana wakati akiwa pale wanaposali.
Kanisani.
Sasa pale ni kanisani au ni ukumbini? Ndo hatujui. Ni ukumbini. Ukumbini ambao wamefanya ibada.
Eneo la ibada likishakusanyika watu wanamuomba Mungu.
Wakusanyikapo wawili watatu.
Unasema Biblia wakusanya hapo wawili watatu yeye mwenyewe yupo.
Safi, haina shida. Alikuwa pale pia naibu katibu mkuu wa Chadema. Basi ni kaimu naibu katibu mkuu.
Kaimu.
Kaimu naibu katibu mkuu wa Chadema. Amani Golugwa pia alikuwa pale na yeye katika kuendeleza. Sisi tusubiri bana. Wanasema waende mezani wakakae wazungumze.
Naona kama kuna mwangaza lakini.
Ikishafikia mambo ya mezani walau kidogo inakuwa sasa. Sasa mimi katika mambo ambayo nilikuwa sitaki yatokee na nilikuwa siamini kwamba yanaweza katokea ni kuwachukulia poa wale waumini wote wale, sababu ni idadi kubwa, yani kuamini kwamba hawako sahihi kila siku. Nilikuwa naona kuna wakati pia inabidi ukae nao wapate sehemu ya kusali, yani hii ni imani, yani bila hivyo kila siku mtakuwa unawafuata na unaenda kukaa nyuma yao wakati wanasali. Sababu ilifikia kipindi mnakaa nyuma yao, yani
Wana maombi yanapigwa na nyuma yao.
mpaka wakati unatoka unawasindikiza haya nyumbani. Yes.
Of course, na ni swala la imani, ni swala ambalo limekaa kifalsafa sana.
Yani ukilichezea tu kidogo unachanganya.
Unachanganya.
Sawa bwana, hiyo tumalize na hii hapa.
Morning Express.
Mbona taarifa bwana, unajua Chama cha Mapinduzi kinaendelea na chaguzi zake pia Chaguzi zake kwa mfano zipo chaguzi za madiwani wa viti maalum ambazo zinafanyika humo naendelea, ambapo hali ya taharuki imeibuka wakati wa uchaguzi wa madiwani wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mkuranga baada ya kuwepo kwa madai ya kusambaa kwa kura ambazo zimeshapigwa. Sasa kupitia video iliyosambazwa katika mitandao ya kijamii mbalimbali imeonyesha watu wanaodaiwa kuwa wanachama wa chama hicho wakilalamika kusambaa kwa kura feki zilizopigwa katika uchaguzi huo, kabla ya uchaguzi huo. Bana, kwa hiyo malalamiko kama hayo. Akizungumza kuhusiana na tuhuma hizo, katibu wa CCM wilaya ya Mkuranga Muhidini Zakaria amesema tuhuma hizo hazina ukweli. Amenukuliwa akisema aliyekamatwa na hizo kura feki tumeshamkabidhi polisi, wanaendelea na kazi yao. Ameongeza kwamba mtuhumiwa huyo alikuwa kati ya wagombea, jina lake halikuteuliwa kati ya wagombea wa uchaguzi wa madiwani wa viti maalum unaoendelea katika wilaya mbalimbali nchini. Ukinukuliwa anasema ukiangalia ile karatasi na ni feki iliyotengenezwa kwa lengo la kuchafua watu. Mtuhumiwa ameonekana na hizo karatasi na amezitengeneza, maana yake ni feki. Kwa hiyo CCM Mkuranga anasema jamaa, liona hiyo video somewhere,
Na
anasema jamaa ni mmoja kati ya waliokatwa,
Sasa amekatwa lini?
kaamua kuzua taharuki.
Kakatwa lini?
Haijasema, nikasema mmoja kati ya waliokosa hiyo nafasi.
Kwa sababu majina bado hayajaja.
Majina bado hayajatolewa.
Anasemaje? Anasema aliyekamatwa na kura hizo feki ameshamkabidhi polisi. Sawa. Ameongeza kwamba mtuhumiwa huyo alikuwa kati ya wagombea, jina lake halikuteuliwa.
Atakaye wagombea hayupo.
Hayupo.
Wale
Kwa hiyo yuko awali kabisa ali.
Huyu alipata taarifa za ndani. Alipata taarifa za ndani.
Waliochukua fomu.
Huu ni uchaguzi kabisa, viti maalum unaendelea.
Viti maalum.
Viti maalum madiwani.
Okay.
Sio hao ambao wanasubiria kamati kuu ya CCM. Hii ni viti maalum madiwani ambao unafanyika huko huko.
Ese
Kwa hiyo akapiga figisu.
Uchaguzi kabisa. Anasema yeye baada ya kuona ameshakatwa akaona ngoja nizue taharuki. Anasema washamkabidhi polisi.
Kura feki.
Kwa
Akazua taharuki ya kura feki.
kweli maji, wanasema maji yameloana.
Maji yameloa ya msafi. Haya bwana, tukirudi itakuwa ni muda mzuri wa kufahamu yaliyojiri kwenye Wino Mzito. Najua yameandikwa mengi magazetini, mitandaoni, mengi tumekutana nayo, tutakuja kuyazungumza pia hapo. Na endelea kutuandikia maoni kupitia 0683 80 29 66.
Ndio.
Kumbuka pia kutuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa EastAfricaRadio. Unaweza kufanya hivyo. Nimekuona rafiki yangu Victor Elias anasema anauliza anasema wamemsajili nani pale Unyamani? Dondoo za michezo zitakujia kule mwisho mwisho kabisa, wala usiogope. Steven Kudaka pia anasema Mtanzania yuko busy na stori za Yanga na Simba, wamesahau mambo ya msingi, sijui msaidike vipi. Huyu yupo Kenya anatuonea huruma.
Bana, vipi? Mbona maoni yote ya football?
Yupo Kenya anatuonea huruma.
Au umeenda link nyingine?
Ipo Kenya tonene.
Yupo Kenya anatuonea huruma. Kwa sababu anasema mtasaidika vipi? Watu kirudi itakuwa ni muda wa Wino Mzito. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Samson Chazi yuko hapa, Godfrey Mchungu pia yupo. Asante kwa ujumbe wako uliotuandikia kupitia 0683 80 29 66. Nikirudi hapa nitakuja kuusoma vizuri kabisa, wala usiogope, kaa hapo hapo. Na hii ni mpaka 3 kamili za asubuhi.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
Ni EastAfricaRadio.
Ni EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Hii ni EastAfricaRadio.
Wewe bado haujui michongo ya leo inaletwa na dalali wa michongo, bei halali, bidhaa.